Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, tayari dakika 90 zimetamatika katika dimba hili la KMC ambapo Ken Gold wameambulia bila hapa mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wakiondoka na alama 3 na mabao mawili kutoka kwa Lionel Ateba. Niko na semaji upande wangu wa kushoto hapa, atakwenda kuniambia kwa namna ambavyo ameitazama mechi, lakini pia anajiona wapi katika ligi kuu soka Tanzania bara. Semaji, mambo?
Mambo poa, vipi?
Uko fresh?
Niko fresh kidogo kwa sababu matokeo sio rafiki upande wetu na tunazidi kupoteza kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo siko fresh kutokana na matokeo. Umeona namna ambavyo tumetoka safari Mbeya, tunakuja Dar es Salaam, tume mechi tarehe 15 tumecheza na Namungo nyumbani, tumesafiri umbali mrefu takriban kilomita 800 na kitu, tunakuja kucheza mechi tarehe 18. Fatiki ndio kitu ambacho pengine kimesababisha mpaka leo sisi kupoteza mechi, lakini yote ya yote mechi imeisha, tunajipanga kwa wakati ujao. Tuna mechi dhidi ya Singida Black Stars safari hii kesho asubuhi tunaondoka tunaenda Singida kwa ajili ya mechi dhidi ya Singida Black Stars.
So far mko nafasi ya mwisho kama sikosei katika msimamo wa ligi kuu. Semaji, mmejipangaje katika kuboresha kikosi katika dirisha hili dogo la usajili?
Kikosi ambacho tunatamani kuwa nacho ni kikosi kibora zaidi la bara duru la pili kuanza, kwa sababu tumeanza kuwaacha watu. Leo hii tumeacha takriban watu watano, lakini tutaendelea kuwaacha takriban wachezaji 13, tutaongeza wachezaji wapya. Tayari wachezaji wengine tumeshawasajili na wengine bado tunaendelea kuongea nao. Ili yote ni kuhakikisha klabu ya Ken Gold inasalia kwenye ligi. Na niwaambie tu kwamba klabu ya Ken Gold duru la pili tunakwenda kusalia kwenye ligi, kwa sababu kama hawa wamepata alama hizi duru la kwanza, kwa nini sisi tusipate alama hizi duru la pili? Kwa hiyo inawezekana tukapata duru la pili alama nyingi na tukasalia kwenye ligi. Ligi bado tunaendelea kuongeza watu na tutakaa vizuri tu duru la pili.
Sawa, semaji, kuna tetesi za nyinyi kuhusishwa na mchezaji Saido ambaye alicheza Yanga akaja akacheza Simba. Mnahusishwa na usajili wa mchezaji huo. Tetesi hizi zina ukweli wowote na tayari mmeshaanza mazungumzo na mchezaji?
Hizo ni tetesi tu kwa sababu Saido ni mchezaji mzuri na kila mtu anafahamu ubora wake na kila timu inamhitaji. Sisi kama klabu kwa ubora wa Saido tunamhitaji, hata vilabu vingine wanamhitaji. Kwa hiyo hizo taarifa kwamba tumeanza mazungumzo nayo ni tetesi tu, bado hatujaanza, bado hatujatoa taarifa zozote kuhusiana na Saido. Ikifika wakati wa kutoa taarifa kuhusiana na Saido, basi tutazitoa taarifa na watazipata kuzisikia. Lakini kuna wachezaji wazuri ambao tupo nao tunawasajili zaidi ya Saido wapo. Kwa hiyo kama tukimpata sawa, tutaongeza nguvu katika kikosi chetu, lakini kama tukimkosa sawa, lakini pia kuna wachezaji ambao tupo nao tunaamini kwamba watatuvukisha kwenye hii nafasi ambayo tuliopo kwa hivi sasa.
Mmeachana na wachezaji wazuri kweli kweli, namzungumzia Castle, namzungumzia Amiri, na mlitoka nao tokea kule kwenye championship. Tatizo ni nini, semaji?
Unajua kwenye usajili unaangalia lazima upunguze na uongeze. Kwa bahati mbaya wao ndio wameingia kwenye mkumbo wa kupunguza. Kwa hiyo lazima tuwapunguze ili tuongeze watu. Sio kwamba wale ni wabaya, hapana, ni wazuri, lakini imefika wakati tupunguze watu tuongeze watu. Kwa hiyo sisi tunatakia kila la heri kule waendako, lakini tutaamini tunafanya vizuri duru la pili.
Shukrani sana.
Asante.